Nchi yetu Tanzania itakuwa ni mwenyeji wa kwanza, inasema ni mwenyeji wa kwanza wa kilele cha shindano la vijana barani Afrika kwenye masuala ya teknolojia zinazoibukia, maana emerging technology. Nikisema teknolojia zinazoibukia maana yake tunamaanisha akili mnemba, robotics na kadhalika. Umoja wa Afrika AU umeandaa mkakati wa kukuza matumizi sahihi ya akili mnemba, ambapo nchi mbalimbali zikiwemo nchi ya Tanzania zikishiriki katika kuandaa mkakati huo, ambapo Umoja wa Afrika pamoja na taasisi ya Elevate AI ni wadau wakuu wakishirikiana kuandaa mkakati huo. Ndugu waandishi wa habari, katika kutekeleza mkakati huo, nchi wanachama wanapaswa kuhamasisha ubunifu wa vijana kwenye masuala ya teknolojia zikiwemo teknolojia zinazoibukia kama vile akili mnemba na robotics. Ndugu waandishi wa habari, leo hii napenda kuujulisha umma kuwa mwaka huu 2024 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Umoja wa Afrika AU na taasisi ya Elevate AI imeanza maandalizi ya kongamano la vijana wa Afrika kuonesha bunifu zao na kushindana kwenye maeneo yanayohusu masuala ya akili mnemba, ambapo kumeandaliwa shindano linalohusu vijana ambalo lilifunguliwa rasmi toka tarehe 29 mwezi wa pili mwaka huu 2024 kupitia tovuti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano, tovuti ya Tume ya TEHAMA pamoja na tovuti ya Elevate AI, ambapo shindano hili litafungwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2024 na washindi watatangazwa tarehe 31 Agosti mwaka huu 2024. Na maeneo ambayo yanashindanishwa ni moja ni eneo la AI na Innovation in Mining, eneo la pili ni Futurist Fintech Solutions, eneo la tatu ni Robotics Design, kama wale ambao wanaweza kumdesign Eunice mpya ambayo kuonekana kabisa kama Eunice. Eneo la nne ni AI na Robotics Healthcare kwenye maeneo ya health. Eneo la tatu kwenye education enhancement kwenye eneo la elimu. Eneo la sita ni ethical artificial intelligence. Eneo la saba ni AI na robotics kwenye maeneo ya agriculture solutions. Eneo la nane ni community impact and good governance, na eneo la tisa ni innovation kwenye maeneo ya construction na architecture industry, na eneo la 10 ni open category. Ndugu waandishi wa habari, kwa hiyo mashindano haya itakuwa kwenye maeneo hayo 10 kama nilivyoyaeleza hapo juu. Kwa hiyo napenda kuwajulisha kuwa washindi wa shindano hili watakabidhiwa zawadi wakati wa kilele cha kongamano la 8 la wataalamu wa TEHAMA Tanzania TAIC ambalo tunatarajia kufanyika mwaka huu 2024, ambalo tunatarajia kufanyika kati ya tarehe 13 hadi tarehe 17 Oktoba mwaka huu. Na mshindi wa shindano hili tunatarajia kupata kitita cha dola za Kimarekani 100,000, na kongamano hili litakuwa ni la kipekee tofauti na makongamano yale mengine, na upekee wake unakuja kwamba tutakuwa tuna mayunisi wengi sana pale. Tunatarajia kuwa units zaidi ya 10. Kwa hiyo tunawasihi Watanzania waje kwa wingi kuja kushuhudia artificial intelligence inavyowezesha masuala haya yetu ya jamii, artificial intelligence inavyowezesha kufanya mambo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo kwenye kongamano hilo tutakuwa na marobot haya mengi sana yatakuwa yanafanya kazi mbalimbali siku hile.